Askofu Thomas Laizer wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mkoa wa Arusha ametoa changamoto kwa serikali kuwapa kipaumbele wawekezaji wa hapa nchini katika sekta ya uchumi ikiwemo sekta ya madini na kuhakikisha kuwa haki zao zinalindwa. Askofu Laizer ametoa changamoto hiyo katika kijiji cha Mererani wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa hospitali teule ya wilaya ya Simanjiro.
Akitoa nasaha wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa hospitali teule ya wilaya ya Simanjiro, Askofu Thomas Laizer amesema dayosisi yake haina kinyongo na wawekezaji wa nje, lakini amesisitiza kuwa ni muhimu wawekezaji wa hapa nchini wakapewa kipaumbele.
Dayosisi hii haina vita na wawekezaji wa ndani au wa nje. Pamoja na hilo, ni vizuri serikali yetu ikawapa kipaumbele wawekezaji wazalendo na wachimbaji wadogo wadogo, na haki zao ziheshimiwe na kulindwa pia. Kama ninakumbuka sawa sawa, Mwalimu Nyerere, baba wa taifa hili, aliwahi kusema jambo hili kwamba wachimbaji wadogo wadogo waruhusiwe kujitafutia riziki zao bila kubuguziwa. Sasa kwa kuwa hizi ni zama za biashara huria, basi asitokee mtu atakayehodhi biashara hiyo kwa kuwadidimiza wengine na hasa wananchi. Kwa upande mwingine, mimi nikiwa kiongozi wenu wa kiroho, ninawasihi mbele za Mungu kuifanya biashara hii kwa ustaarabu na uadilifu. Magomvi haya mara kwa mara, sijui Wasonjo wamefanya nini, sijui nyoka wamepita wapi, sijui nini wale maopolo wako wamefanya kitu gani. Fanyeni biashara hii kwa njia impendezayo Mungu na watu wote. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, neno la Mungu linasema heri jina jema kuliko mali nyingi.
Katika harambee hiyo iliyoongozwa na mgeni rasmi mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi, jumla ya shilingi milioni 40 zilikusanywa kutokana na michango ya watu na taasisi mbalimbali. Akizungumzia kuhusu tatizo la rushwa nchini, Askofu Laizer amesema tatizo hilo ni kubwa na linalohitaji kudhibitiwa kwa nguvu zote. Amesema kuna rushwa aina tatu ambazo amezitaja kuwa ni rushwa ndogo ndogo, rushwa ya kati ambazo watu hulazimika kuzitoa ili kupata huduma inayopaswa kutolewa bure.
Kuna rushwa ndogo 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 ndogo, mtu anadai shilingi 20,000 apoteze faili au atafutiwe faili, petty corruption. Au gari inasimamishwa wapi sijui na nani, wanajua inabambikizwa makosa 20 alafu unatoa 5,000, petty corruption. Alafu kuna corruption ingine kubwa kidogo kuliko hiyo, mtu anadai pengine 500,000, 600,000, milioni mpaka mahala fulani, ili kusudi amfanyie mtu ambaye ni haki yake kitu. Na kuna hiyo kubwa kabisa, grand corruption. Barabara natazamiwa kugharimu mamilioni kadhaa ya dola, au jengo fulani au kitu gani. Zipo nchi ambazo mikataba yote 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 imekwisha kuwekwa na pesa imekwisha tolewa, lakini kumbe kuna msururu wa makubaliano pengine kati ya watu wa pesa na wapokea pesa, na ikatangazwa, lakini kamwe hutaona hicho kitu milele. Grand corruption. Na ndio haya madeni ambayo tunayalipa sasa, mengine Ni madeni haya ambayo tunayalipa sasa, tunalipa madeni hewa, pesa zimetolewa, lakini vizazi na vizazi vinaendelea kulipa.
Hospitali hiyo teule inayokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 2.1 ikikamilika itakuwa ni hospitali pekee wilayani humo, kwani hivi sasa wananchi wanalazimika kusafiri kilomita zaidi ya 200 kufuata tiba mjini Arusha ama KCMC na hospitali ya Machame mkoani Kilimanjaro. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Maji na Maendeleo ya Mifugo Mheshimiwa Edward Lowassa amesema anampongeza Bwana Mengi kwa kushirikiana na wachimbaji wadogo kwa nia ya kuwaendeleza.
Nieleze faraja yangu na mimi ya kualikwa kushiriki kwenye harambee hii. Nimefurahi sana. Lakini nilifurahi zaidi nilipoambiwa kwamba na Bwana Mengi ndiye atakuwa mgeni rasmi. Kwa nini nilifurahi? Kwa sababu mbili. Kwanza, jambo lenyewe linafanyika Mererani. Lakini pili, hivi karibuni Mengi ameamua kujiunga katika shughuli za madini hapa Mererani. Ningependa kusema kama mbunge wa Monduli, na nieleweke kama mbunge wa Monduli, kwamba mimi ninao vijana wengi sana wa Monduli hapa, ni wachimbaji wadogo wadogo. Inanitia faraja sana kwamba mtu wa uwezo wa Mengi, mtu wa aina ya Mengi anakuja Mererani ili kusaidiana na wachimbaji wadogo wadogo kuwaendeleza wachimbe pamoja kwa manufaa ya nchi yetu. Nampongeza sana. Nimesikia kwa matumaini kwamba mnaanzisha chama cha wachimbaji wa Mererani, na nimeambiwa jitihada ambazo unafanya wewe mwenyewe kuongoza kundi hili. Alisema Baba Askofu asubuhi kwamba jina lako ni jina linalojulikana, ni household name kwa Watanzania kwa mambo mema. Maana ukizungumza habari ya ITV unamtazama Mengi, ukitazama habari ya Nipashe unamtazama Mengi, ukizungumza na mengine mengi utayaorodhesha. Ni katika Watanzania wazao wanaoongoza, yeye yuko nambari 1. Ndio maana nimefarajika sana kwamba unakuja kujiunga na vijana wetu huku ili mambo yao yawe mazuri zaidi. Na watakieni kila laheri na kuwaombeeni kwamba Mwenyezi Mungu awasaidie makusudio hayo yafanikiwe.